Wameweza kuimarisha uzuri wa
Ni wengi tu.
Miongoni mwa watu ambao mzee aliwataja waliimarisha ulinzi wakati wa tetesi tetesi kwamba watu wanajitambulisha wanataka kukwamisha ili zoezi kwamba wao ndo wahusika na nini, alikutaja wewe pia ni miongoni mwa watu walioimarisha ulinzi. Hali ilikuwaje hapo ukiwa kama msemaji wa chama?
Niseme tu kwamba unapozungumzia ulinzi unazungumzia kwa upana zaidi, na kikubwa sisi tulihakikisha kwamba mama yetu anapata ulinzi ule kuonekana kwamba anakuwa yuko salama kuanzia hii siku ambayo ni ya kihistoria kwao. Anatoka nyumbani kwao salama, anafika kanisani salama, anatoka kanisani anafika katika eneo la ukumbi ambao ni hapo nyumbani, shughuli inakwenda vizuri kuhakikisha kwamba hatapata bughudha aina yoyote. Ndio.
Mwisho kabisa sasa, unawaambiaje wale ambao mtashiriki naye, labda kuna vyama mlivyoalika au kuna watu ambao mnatarajia kuwaona kwa maana ya wanasiasa wenzenu?
Vyama ni vingi vya siasa ambavyo tumevialika, na pia kama unavyojua kwamba mwenyekiti ni mtu ambaye ana historia kubwa sana katika nchi na amekuwa akipokea simu nyingi kutoka kwa viongozi mbalimbali, kuanzia awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka ya awamu ya sita. Kwa hiyo viongozi ambao tunawategemea wako wengi, na wengine tumeona toka jana juzi wamekuja nyumbani kwa mzee, wengine walikuwa ni wageni wake wamelala. Hii ni kuhakikisha kwamba wanashuhudia tendo hili kubwa na la kihistoria